Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia, na karibu tena tusikilize mafundisho ya neno la Mungu. Na tafadhali nikuombe mtu wa Mungu, kama ambavyo ni kawaida yetu, unaweza ukawakaribisha watu ambao unaweza ukakaribisha kwa njia ya simu yako, kwa njia ya WhatsApp yako. Unaweza ukapigia simu kama ni majirani, ukawakambia wafungulie sasa kipindi hiki, wafungulie radio, kwa sababu kipindi hiki kiko hewani sasa, na bila shaka Mungu atakwenda kusema nawe na Mungu atakwenda kufanya jambo la tofauti kwa ajili yako. Kwa hiyo ninaomba tafadhali wakaribishe watu kusikiliza kipindi hiki cha ukombozi wa familia. Hakikisha ya kwamba umeshare na watu wengine baraka hizi, kwamba tuko live muda huu ili waweze kutusikiliza. Naomba tuombe kabla hatujaingia kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye neema na nguvu na uweza na mamlaka, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Tunauliza damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako yenye mamlaka ikamhudumie kila mmoja ambaye anatusikiliza sasa. Nguvu yako Roho Mtakatifu ikamhudumie kila mmoja anayetusikiliza kwa njia mbalimbali. Nauliza baraka na neema, nauliza kibali chako juu ya kila mmoja ambaye anatusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Mungu wako wagonjwa, ninakuomba wasibaki na magonjwa na madhaifu walionayo, ukawaponye na kuwafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, naomba nikutajie namba ya simu kadiri tunavyoendelea kufundisha. Kipindi chetu kina nusu saa ya kwanza ambayo ni mafundisho ya neno la Mungu, na baada ya mafundisho haya nitakuwa nikiomba kwa ajili yako na kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ambayo utakuwa unanitumia hapa kwenye message. Na kumbuka yako mahitaji mengine ambayo watu wamekuwa wakitutumia, ambayo tunaendelea kukuombea na tunaendelea kuyaombea. Mtu yoyote ambaye umekuwa ukituma maombi yako kwenye kipindi hiki, amini ya kwamba maombi yako tunaendelea kukuombea na bila shaka Mungu anaendelea kukufungua. Naomba nitaje namba ya simu kwa ajili yako wewe ambaye unatuma mahitaji yako na unatuma maombi yako, ili tuendelee kuomba kwa ajili yako na tuendelee kukuombea. Kama kuna mgonjwa yeyote unamjua yuko hospitalini au mahali popote, tafadhali mwambie afungulie na kusikiliza kipindi hiki, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kwa ajili yake. Iko neema ya uponyaji ambayo Mungu anakwenda kuiachilia kwa ajili yake. Sasa naomba nitaje namba ya simu, tafadhali andika namba hizi, zitakusaidia. 0752 96 63 89, 0752 96 63 89, na namba ya Tigo 0718 51 1417. Kwa namba hizo unaweza ukatuma maombi yako ukiniambia mtumishi wa Mungu niombee jambo fulani, lakini pia kwa namba hizo unaweza ukatuma ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea. Pengine kwenye vipindi vyetu vilivyopita kuna jambo Mungu amekutendea kwenye kipindi hiki, pengine ni siku ya leo Bwana anakwenda kukufungua. Tafadhali sana tutumie ushuhuda wako kwenye namba hiyo ambayo nimekutajia. Lakini kumbuka pia ya kwamba unaweza ukawa na sadaka yako hasa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu, Mungu kupa neema ya kuona mwaka huu, lakini pia sadaka kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, kusaidia wajane, kusaidia wazee, kusaidia walemavu. Na kwenye mwezi huu wa 12, wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kila mwezi wa 12 tumekuwa na sadaka maalum. Kwa hiyo kwa namba hizo unaweza ukatoa sadaka yako kuwezesha huduma hizo na Mungu atakubariki. Na kabla hatujaanza, nikushirikishe wazi kabisa mtu wa Mungu unayetusikia ya kwamba tuna sadaka ya shukrani. Ni sadaka hii ambayo tunamwambia Mungu asante kwa ajili ya kutuwezesha kwa mwaka mzima, kutulinda, kutupigania. Na sadaka hii tunaielekeza kununua wheelchair za walemavu, vigari vile ambavyo wanatumia walemavu kutembelea. Ni wheelchair, kigari kimoja kinaweza kuwa 400,000 mpaka 5 mpaka 600,000. Na tunatamani kutoa zaidi ya vigari 20, zaidi ya wheelchair 20. Na si wheelchair peke yake, lakini mwezi huu wa 12 ni mwezi ambao sikukuu za Christmas na mwaka mpya tunasherehekea pamoja na watoto yatima kwenye vituo vya watoto yatima mbalimbali. Kwa hiyo tuna kazi ya kugawa nguo, lakini kugawa vyakula kwa watoto yatima, kwa wajane, kwa wazee.
Na Mungu anaweza kukupa kibali unapotusikia na unaposikia habari hizi cha wewe kushiriki nasi kwa namna yoyote, kwa kadiri ile ambayo Mungu amekuwezesha. Nami nitakuomba kwenye namba hizo, basi utume sadaka yako na utujulishe ya kwamba ni sadaka yangu kwa ajili ya walemavu, ni sadaka yangu kwa ajili ya wahitaji, ni sadaka yangu kwa ajili ya watoto yatima, na Mungu atakubariki na kukuinua. Naomba sasa nilete neno la Mungu kwako kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 ule mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 ule mstari wa 17, Biblia inasema kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Kila mtu na atoe. Hebu unayenisikiliza sema kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Kuna mambo mawili nataka tuangalie hapa. Jambo la kwanza linasema kila mtu na atoe. Kila mtu na atoe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu ambaye hajapewa kitu cha kutoa. Lakini ukiendelea kusoma anasema kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kuna kadiri ya baraka ambayo Mungu amekupa. Watu wa Mungu, mwezi wa 12 kwangu mimi ni mwezi wa kumshukuru Mungu, mwezi wa shukrani, mwezi wa kumwambia Mungu asante kwa baraka nyingi, kwa mambo mengi makubwa ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mwezi wa 12 ni mwezi wa shukrani. Sema pamoja nami ya kwamba ni mwezi wa shukrani, mwezi wa kumwambia Mungu asante, sio mwezi wa maombi. Kwangu ni mwezi wa kufanya maombi ya kushukuru, ni mwezi wa kutoa sadaka za kushukuru, ni mwezi wa kumwambia Mungu asante kwa sababu tumeanza mwaka, ulikuwa ni mwaka mrefu, na sasa Mungu ametupa neema ya kufika kwenye mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. Tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa mema ambayo Mungu amefanya. Kwa sababu hiyo, kwenye mstari ambao nimekusomea unaosema kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa, ni kwamba kuna kadiri ya baraka. Kila mtu Mungu amempa kitu fulani kwenye maisha yake. Kila mtu Mungu amempa baraka fulani kwenye maisha yake. Unapoangalia maisha yako, kuna baraka fulani ambayo Mungu amekupatia kwenye maisha yako. Na leo nitazungumza na wewe habari ya kumshukuru Mungu na habari ya baraka ambayo Mungu amekupa. Lakini anasema kwa kadiri ya baraka ambayo Mungu amekupa. Kuna aina ya baraka ambayo ni Mungu amempa. Baraka hizi zinaweza kutofautiana tu, kwamba huyu amepewa hiki, huyu kile, huyu kile, lakini kila mmoja ana baraka fulani ambayo Mungu amempa. Hakuna mtu anaweza akasema ya kwamba mimi sina chochote cha kushukuru kwa sababu hakuna chochote ambacho Mungu amenipa. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama na kusema hivyo. Kila mtu ambaye ananisikiliza ana baraka, ana baraka fulani, ana kitu fulani ambacho Mungu amekupa. Na kwa sababu hiyo, mtu wa Mungu, tunapaswa kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka zake nyingi, kwa ajili ya neema zake nyingi ambazo ametupa katika maisha yetu. Unapoangalia mwaka tangu umeanza mpaka leo, bila shaka utagundua ya kwamba ni mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi. Bila shaka utajua ya kwamba ni nguvu za Mungu ambazo zimekuwa pamoja nawe. Utaangalia maisha yako. Watu wengi wamefikiri ya kwamba kubarikiwa pengine ni kuwa na magari, pengine ni kuwa na nyumba. Nimekuwa nikifundisha watu tofauti ya kubarikiwa na kufanikiwa, kwa sababu watu wengi sana sasa wanafikiri ya kwamba kubarikiwa ndiyo kufanikiwa. Wengine wanadhani kwamba kufanikiwa ndiyo kubarikiwa. Kuna tofauti kubwa kabisa kati ya kubarikiwa na kufanikiwa. Watu wengi wanaona mtu akifanikiwa anaweza kununua nyumba, mtu anaweza akawa na nyumba, tunasema huyo mtu amefanikiwa. Huyo mtu akawa na gari, huyo mtu akafanya mambo makubwa, akawa na pesa, akawa na kazi, tunasema huyu mtu amefanikiwa. Lakini ni kweli amefanikiwa na si amebarikiwa. Mtu anaweza akafanikiwa lakini sio kubarikiwa, kwa sababu baraka inatoka kwa Mungu na mafanikio mtu anaweza akayapata hata nje ya Mungu. Sio kila mafanikio yanatokana na baraka. Sio kila mafanikio yanatokana na baraka. Lakini unapokuwa na baraka ya Mungu, baraka ya Mungu inaleta mafanikio kwenye maisha yako. Sio kama mtu wa Mungu unanisikia, unaweza ukanielewa. Naomba nirudie ya kwamba sio kila mafanikio mtu alionayo, sio kila aliyejenga nyumba amebarikiwa, sio kila aliyenunua gari amebarikiwa, sio kila mtu aliyeoa amebarikiwa, sio kila mtu ambaye ana mashamba, ana viwanja, huyo mtu amebarikiwa. Mtu anaweza akawa na nyumba lakini ameiba akajenga nyumba. Mtu anaweza akaendesha magari lakini amemwaga damu za watu akaendesha yale magari. Mtu anaweza akawa na ndoa ambayo haiko sawasawa pia, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akaoa akaacha akaenda akaoa tena akaacha akatoka kule. Unaweza ukadhani huyu mtu amebarikiwa, lakini kwa kweli amefanikiwa tu kwenye macho ya damu na nyama. Huyu mtu amefanikiwa. Watu wanavamia, wanaiba, ni majambazi na wanajenga magorofa makubwa, lakini watu wengine wote wanapopita wakiona magorofa hayo wanasema mtu huyu amebarikiwa, wakidhani ya kwamba kuwa na gorofa ndio kubarikiwa, kuwa na nyumba ndio kubarikiwa, kuwa na gari la milioni 100 ndio kubarikiwa. Sio kweli kabisa. Mtu anaweza akafanikiwa lakini hajabarikiwa. Shetani anaweza akampa mtu mafanikio. Shetani anaweza akampa mtu mafanikio. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanakuwa na mali nyingi, watu wanaua ndugu zao wanakuwa na mali, watu wanatoa kafara wanakuwa na mali, watu wanafanya mambo ya ajabu kabisa kwa ajili ya kufanikiwa kwenye maisha yao na wanafanikiwa. Nachotaka ukielewe ni kwamba sio kila mafanikio ni baraka ya Bwana. Wako watu ambao wamefanikiwa lakini hawajabarikiwa. Lakini unapokuwa na baraka ya Mungu kwenye maisha yako, baraka ya Mungu inaweza kuleta mafanikio, lakini sio mafanikio yanaweza yakaleta baraka za Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tafuta kubarikiwa na sio kufanikiwa, kwa sababu unaweza ukafanikiwa nje ya Mungu kabisa, bado ukafanikiwa kwa kuuza madawa ya kulevya, bado ukafanikiwa kwa kufanya biashara haramu, na watu watasema huyu mtu amefanikiwa ama huyu mtu amebarikiwa, kwa sababu wanadamu tumekuwa na mtazamo potofu wa baraka, tukidhani ya kwamba kumbe kuwa na magari ndio kubarikiwa au kuwa na majumba ndio kubarikiwa. Huo ni uongo. Kubarikiwa ni zaidi ya magari, zaidi ya nyumba, zaidi ya mke, zaidi ya kuwa na watoto. Baraka za Mungu ni kitu kipana sana. Baraka za Mungu haziko kwenye material thing. Watu wengi wanafikiri kwamba unapokuwa na materialize, unapokuwa na vitu vinavyoonekana, basi ndio umebarikiwa. Hapana. Baraka ya Mungu ni kitu ambacho unaweza usikione kwa macho ya damu na nyama, lakini kinakupeleka kwenye mafanikio. Bwana asifiwe. Ukiwa na baraka unatakiwa unielewe vizuri ya kwamba baraka ya Mungu inaleta mafanikio, lakini sio mafanikio yanaleta baraka. Unatakiwa kunielewa ya kwamba sio kila mtu aliyefanikiwa amebarikiwa. Hapana, sio kila aliyefanikiwa amebarikiwa. Wako ambao wanafanikiwa nje ya Mungu kabisa. Hatuwezi kusema kwamba watu hawa wamebarikiwa. Kwa nataka uelewe kwamba baraka za Mungu ni nini. Tunaposema tunamshukuru Mungu kwenye mwaka huu, tuko kwenye mwezi wa 12 na tuko kwenye mwezi wa kumshukuru Mungu. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya baraka nyingi ambazo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Na unapoangalia baraka za Bwana, baraka mojawapo kubwa ambayo Mungu ametupa ni uhai. Uhai tulio nao. Mungu ametupa uhai. Huo uhai, mtu wa Mungu ananisikiliza, ni baraka kubwa kabisa kuliko magorofa, kuliko magari ya thamani, kuliko majumba, kuliko chochote ambacho ungeweza ukakiona ni cha thamani kwako. Uhai tulio nao, uhai Mungu aliotupa ni baraka ya Bwana. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ambaye unafikiri kwamba Mungu hajakubariki kwa sababu huna gorofa, kwa sababu huna Mercedes Benz, kwa sababu huna gari la milioni 200, unafikiri hujabarikiwa kwa sababu huna gari, unatembea kwa miguu. Nataka nikwambie huo uhai, huo uzima ulionao, huo uzima ulionao ni baraka kubwa kabisa kuliko magari na majumba. Unapaswa kumshukuru Mungu kwa namna ya ajabu kabisa, kwa sababu ya uhai, kwa sababu ya uzima, kwa sababu ya neema hiyo ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Nataka nikuombe ya kwamba embu angalia hiyo baraka ya uzima, angalia hiyo baraka ya uhai. Wako watu wana magorofa lakini hawawezi kupanda hata kwenye gorofa ya pili kwa sababu wanaumwa. Wako watu wana magari lakini hawawezi hata kuendesha hayo magari. Wengine wamekufa, wameacha magari ya thamani na majumba ya thamani. Lakini wewe mtu wa Mungu unanisikiliza, uko hapa na Mungu amekupa uhai na Mungu amekupa uzima, lakini utakuta bado mtu amekaa hapo anahuzunika, anasema Mungu ameniacha, Mungu hajanibariki, Mungu hajanipa bariki, Hajanibariki kwa sababu hajanipa gorofa, hajanibariki kwa sababu hajanipa magari makubwa, hajanibariki kwa sababu hajanipa lijumba la thamani. Mungu hajanibariki. Mtu wa Mungu ananisikiliza, umebarikiwa sana kwa sababu ya uzima, kwa sababu ya afya ulio nayo. Hiyo afya ulionayo, mtu wa Mungu, ni baraka kubwa kabisa kutoka kwa Bwana. Wako watu ambao tangu wameanza mwaka wako hospitalini. We mtu unanisikiliza, Mungu amekupa afya, lakini bado utaona kwamba hujabarikiwa. Wako watu wanakuhubiria, wanakuambia unajua hujabarikiwa kwa sababu hujaenda Ulaya. Wewe hujabarikiwa kwa sababu hujanunua gari. Wewe hujabarikiwa kwa sababu hujajenga gorofa. Wewe hujabarikiwa kwa sababu haujaolewa. Kwa nini hawa watu hawakuambii ya kwamba huo uzima ulionao ni baraka kubwa? Kwa nini hawakuambii ya kwamba afya ulionayo ni baraka kubwa kutoka kwa Bwana? Hizo ni baraka, watu wa Mungu. Hizo ni baraka. Mungu ametubariki, Mungu ametuinua. Hatuhitaji kujenga magorofa ndio tuseme tumebarikiwa. Hatuhitaji kununua magari ya mathamani ndio tuseme kwamba sasa Bwana ametubariki. Nataka uone katika zile baraka Mungu alizokupa. Pengine unanisikia kwa masikio yako mawili, haujajua ya kwamba kuweza kunisikiliza kwa masikio mawili ni baraka ya Bwana. Wako watu hawaongei, wako watu hawawezi kusikia. Wewe hapo unanisikia na unaweza ukaongea. Haujajua ya kwamba kuweza kutoa sauti ni baraka Mungu amekupa. Kuna watu wanaumwa hawaongei kwenye maisha yao. Kuna watu ambao hawawezi kuongea chochote kwenye maisha yao. Wengine wako Muhimbili, wengine wako Regency, wengine wako Mwananyamala, wengine wako KCMC huko. Hawawezi kuongea chochote, hawawezi kufanya chochote, lakini wewe unanisikiliza, unaongea, una amani, una furaha. Haujui kwamba hizo zote ni baraka za Bwana. Unafikiri, unasubiri gorofa ndipo useme Mungu asante kwa kunibariki. Unasubiri, unasubiri, unasubiri ununue gari ndipo useme asante Mungu kwa kunibariki. Na utashangaa sana kwenye jinsi ambavyo watu wanaenda makanisani, wanaenda kumshukuru Mungu, wanaenda kutoa sadaka za shukrani ya pekee. Mtu anaenda anasema namshukuru Mungu kwa ajili ya ujenzi, Mungu amenibariki, amenipa nyumba, Mungu amenibariki, amenipa gari. Hivi kabla hujawa na hiyo gari ulikuwa huoni baraka ya Bwana kwenye maisha yako? Kabla hujawa na hiyo nyumba ulikuwa huoni baraka za Mungu kwenye maisha yako? Ulikuwa huoni uzima ulionao? Ulikuwa huoni afya ulionao? Ulikuwa huioni nguvu ulizonazo? Ulikuwa uzioni? Kuna watu ndugu yangu ambao tumeanza mwaka nao wakiwa ni wazima, lakini leo hawapo, leo hawana nguvu tena, hawatembei. Wewe unaweza kusimama, unaweza kutembea kwa miguu yako, lakini bado huoni kama Bwana amekubariki. Ile uweza kuweza kutembea kwa miguu yako, unaweza kutoka Kariakoo ukaenda mpaka Mwenge na kwa miguu yako na hujachoka na bado una nguvu. Unaweza kuwa mzee una miaka 60, una miaka 70, lakini unaweza kutoka hapo ukaenda mpaka hapo dukani na ukarudi. Haujui ya kwamba yote hayo ni baraka. Hizo nguvu ulizonazo za kusimama, za kuinuka, za kutembea, za kwenda dukani, za kurudi, hizo nguvu ni baraka kutoka kwa Bwana. Hizo nguvu ulizopewa ni baraka kubwa kuliko kuwa na gorofa. Ni baraka kubwa kuliko kuwa na magari. Ni baraka kubwa kuliko kuwa na majumba. Ni baraka kubwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nachokitaka ukielewa hapa, kabla hujafikia huko kwenye magari, hujafikia kwenye majumba, hebu mshukuru Mungu kwa baraka alizokupa. Hebu mshukuru Mungu kwa uzima ulionao. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu ambazo Mungu amekupa. Unatembea peke yako. Unajua sasa hivi tunashughulika na habari ya kununua wheelchair kwa ajili ya walemavu. Mwezi ule wa 9 tulitoa wheelchair kadhaa. Ukienda kwenye mitandao yetu ya YouTube utaona tulitoa wheelchair. Watu hawajatembea. Mtu hawezi akatembea kabisa kwenye maisha yake, hawezi kutembea kabisa kwenye maisha yake wakati wote, hawezi kutembea tangu amezaliwa, ana miaka 60, hawezi kutembea, hawezi kutembea kabisa, na tangu amezaliwa atembee, akienda uani anapelekwa, hawezi kufanya chochote, na ndio unampelekea wheelchair, anamshukuru Mungu, anasema asante, nitaweza kwenda hata kwa majirani. Lakini wewe mtu ambaye unatembea kwa miguu yako miwili, unatembea kwa miguu yako miwili, huoni kama Mungu amekubariki? Huoni kama hiyo ni baraka? Unajua, tumeenda wakati mwingine nagundua watu ambao ni walemavu na wagonjwa wanamshukuru Mungu na wanaona Mungu amewabariki kuliko hata watu wazima ambao wanatembea kwa miguu. Unaenda unampa mtu wheelchair, unampa mtu anasema anamshukuru Mungu, anashukuru, anashukuru kabisa na anafurahia kwamba amepata kitu ambacho atatembelea. Lakini watu ambao tumepewa miguu yetu miwili, tunatembea bila shida, hatuoni sababu ya Kumshukuru Mungu. Unasubiri siku umekoswa koswa na ajali ndio unaenda kwenye maombi, kwenda kwenye kanisa, kwenda kwenye madhabahu, unaenda kusema sasa ninatoa sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu ameniponya na ajali. Hivi kabla ya hiyo ajali kutokea hukuona mkono wa Bwana juu yako? Kabla ya hiyo ajali hukuona baraka za Bwana? Hivi baraka za Mungu tunaziona pale tunapokoswa tuna ajali, pale tunapoumwa tukipona ndio tunasema Mungu ametubariki. Kabla hatujaumwa hatukuwa tunaona kama ni mkono wa Bwana uko pamoja nasi, hatukuona ni baraka za Bwana pamoja nasi. Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu unanisikiliza, hata hiyo mikono miwili ulionayo, hiyo miguu miwili ulionayo, unalala unaamka, hiyo ni baraka. Hizo nguvu ulizonazo ni baraka kutoka kwa Bwana. Wacha kuwaza magari, wacha kuwaza magorofa, wacha kuwaza material thing. Baraka ya Mungu iko ndani. Watu wamebarikiwa sana na hawaoni kama Mungu amewabariki kwa sababu tu wamehubiriwa uongo kwamba kubarikiwa ni kujenga gorofa, kubarikiwa ni kununua gari, kubarikiwa ni kwenda Ulaya. Hivi kweli tunazipima baraka za Mungu na kwenda Ulaya? Hivi kweli tunapima baraka za Mungu na kujenga nyumba? Hivi kweli tunapima? Hivi hiyo nyumba ukiijenga na ukawa huna miguu ya kulala, hiyo nyumba ukaijenga na huwezi kulala kwenye hiyo nyumba, hiyo ni baraka gani? Hilo gari ukalinunua na huwezi kuliendesha na huwezi kufanya chochote, huwezi kulipanda kwa sababu unaumwa, kwa sababu uko Muhimbili. Hiyo nyumba, hilo gari litakuwa na faida gani? Kwa hiyo baraka ya Mungu ni ya kwanza kwenye maisha yako. Nimesema ni uhai, ni uzima, ni nguvu ambazo Mungu ametupa. Wewe ambao na Mungu amekupa nguvu, hizo nguvu hizo ni baraka kubwa kwa Bwana. Hatuhitaji magari, hatuhitaji magorofa ndio tujue. Ndio baraka ya Mungu ikiwa na sisi itatuletea mafanikio, itatuletea nyumba, itatuletea magari. Lakini tusiangalie hayo magari kama vile hayo magari ndio baraka. Huku kabla ya magari Mungu hajatubariki. No, no, no. Leo hii kumekuwa na mahubiri mengi sana. Watu wanahubiriwa. Kwa hiyo watu wanahubiriwa kama unajua kama hujajenga gorofa hujabarikiwa, kama hujanunua gari hujabarikiwa, kama hujaolewa hujabarikiwa. Kwa hiyo tuna mtu ambaye hajaolewa anaona kabisa mimi kwa kweli sijabarikiwa kabisa kwa sababu sina mke. Haangalii kwamba uzima alionao. Hebu tuambieni kwamba kama hujaolewa hujabarikiwa, hiyo afya ulionayo ni nini kama sio baraka? Hao watoto ulionao ni nini kama sio baraka? Hiyo elimu ulionao ni nini kama sio baraka? Akili ulizonazo ni nini kama sio baraka ambazo Mungu amekupa? Kwa Mungu ana baraka nyingi sana ambazo ametubariki kwenye maisha yetu na hatuzioni kwa sababu sisi tunataka baraka iwe ni material things. Tunataka magari, tunataka majumba, hatuoni vingine ya kwamba ni baraka kubwa ambazo Mungu ametupa. Nimekupa mfano tu mzuri ya unapowaza habari ya mwezi wa 12, hebu fikiri tulianza mwaka mwezi wa kwanza, ulianza na watu wangapi? Na leo hawako duniani. Ulianza na watu wangapi? Just think like that. Fikiri kwa namna hiyo. Utaona wako waliondoka, wameacha magari, wameacha majumba, wameacha vitu vya thamani. Sasa wewe upo hai, wewe ni mzima, hauoni kama ni baraka? Huoni kwamba uzima ulionao ni baraka? Kuna watu walianza mwaka na mikono miwili, walianza mwaka na miguu miwili. Leo tunamaliza mwaka, tuko kwenye mwisho wa mwaka, wako vitandani, hawana mikono, hawana miguu, ajali zimewapata, wamevunjika miguu, wamevunjika mikono. Walikuwa wanaona, sasa hawaoni. Walikuwa wanasikia, sasa hawasikii. Leo walikuwa wanalala vitandani peke yao, leo wanalazwa, wanageuzwa. Lakini wewe umeanza mwaka salama na uko mwezi wa 12, unatembea mwenyewe, una mikono yako mwenyewe, una macho yako mwenyewe, uko mzima wa afya, unanisikiliza hapa, lakini bado huoni kama Mungu amekubariki. Nataka ujue ya kwamba Mungu amekubariki sana. Wacha kufikiri material things ya kwamba hizo ndio baraka. Nataka uone na ujue ya kwamba kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Nataka ujue ya kwamba Mungu amekubariki hakika. Ukiangalia watoto wako ni baraka. Mungu amekupa watoto, ni baraka. Kama una watoto ambao uko nao nyumbani kwako, fikiri wako watu wangapi ambao wameacha watoto wao. Wako watu wangapi leo watoto wao walikuwepo na hawapo tena. Wewe uko na watoto wako, Wengine wako mikoani, ukienda huku mitaani unakutana na watoto wako mitaani wanalala barabarani. Ukienda kule Mwenge, ukienda kule Ubungo, ukienda kule Serena Bridge, unakuta watoto wako kule wanaosha vioo vya magari, wanaomba 1000, 2000. Wengine niliwauliza wakati fulani, wanasema mtumishi, tunateseka kwa sababu mama alifariki nikiwa mdogo. Wanasema tunateseka maana nilikuwa nalelewa na mama wa kambo, nimeteseka, nimekuja huku, huku nabakwa, huku nalawitiwa, huku naumwa, nakosa ada za kwenda shule, ninakosa hela ya chakula. Yuko tu, yuko kwenye mvua ni ya kwake, jua ni la kwake. Lakini wewe mtu wa Mungu unanisikiliza, uko na watoto wako nyumbani, wanakula mpaka wanamwaga chakula, wanabakisha kinamwagwa asubuhi, and you don't see kwamba hizo ni baraka za Bwana kwenye maisha yako. Watoto wako wanaenda shule, wanasoma shule ya gharama, unalipa milioni 3, unalipa milioni 2. Haujui ya kwamba wako wazazi ambao mwaka huu watoto wao hawajaenda shule kwa sababu hawana single cent, hawana fedha, hawana fedha, hawana fedha, hawana fedha, hawana fedha. Ni kweli hawana. Wewe unaweza usiamini kwamba mtu anaweza akakosa 10,000 kwa sababu wewe hujawahi kuikosa kabisa kwenye maisha yako. Lakini nataka ujue, nataka ufahamu ya kwamba hiyo tu kwamba umeweza kupeleka watoto wako shule, wameenda wamesoma na wamerudi wako nyumba, ujue ya kwamba hiyo ni baraka. Hiyo ndiyo baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Hiyo inaitwa baraka. Wako wengine wana watoto na wale watoto hawasikii. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mtoto wangu ananishikia mapanga, anataka kuniua, anataka kuniangamiza. Wewe una watoto wanakusikiliza, nataka ujue kwamba hiyo ni baraka. Wewe una watoto, ukiwatuma wanaenda, ukiwaita wanaitika. Hiyo ni baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Usisubiri magorofa, usisubiri magari ya milioni 200 uyaone ndio ujue ni baraka. Hao watoto ulio nao ni baraka kubwa kabisa kwenye maisha yao, kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tunapomaliza mwaka, fikiri umelala nje mara ngapi wewe mtu ambao unanisikiliza? Umelala nje mara ngapi? Umenyeshewa na mvua mara ngapi? Lakini wewe unajua, ni shahidi kabisa ya kwamba kuna watu hawana pa kulala. Ukienda kwenye madaraja huko mjini, unakuta chini ya madaraja kuna watu wanalala. Fanya research utagundua kwenye frame za watu kule Kariakoo kuna watu ambao zile frame na vile vibaraza ndio vitanda vyao. Usiku watu wakiwa wamefunga frame zao, wao wanakuja pale wanalala pale. Huko kwenye magari kuna watu hawana pa kulala, wanalala kwenye magari, kwenye daladala, wanalala nje. Jua ni la kwao, mvua ni za kwao. Wewe unanisikiliza, umewahi pengine una nyumba unalala, hata kama ina chumba kimoja, hata kama ina viwili, umewahi kufikiri ya kwamba hiyo ni baraka? Umewahi kuwaza ya kwamba kuwa na mahali ambapo unalala, kuwa na mahali ambapo unazunguka mchana, alafu siku unarudi unasema naenda kulala, hata kama umepanga, hata kama ni kwako, lakini una mahali ambapo haulali nje. Fikiri wangapi wanalala nje. Unapowaza namna hiyo, utaona sababu ya kumwambia Mungu asante. Ndio maana nimekwambia huu ni mwezi wa shukrani. Huu ni mwezi wa kumshukuru Mungu. Huu ni mwezi wa kumwambia Mungu asante kwa baraka, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa nguvu, asante kwa kila baraka ambazo umenipa kwenye maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa baraka nyingi sana. We cannot count. Hatuwezi kuzihesabu zile baraka ambazo Mungu ametupa. Mungu amekusaidia. Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Maynard Shaw, ambaye tulikuwa tunazungumza naye, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ninajiona nimebarikiwa sana. Kwa sababu wakati siku ambayo na mtoto wangu anazaliwa ni siku ambayo watoto wengine walizaliwa wakafa, ni siku ambayo wanawake wengine walienda leba na hawakutoka, walifia huko na watoto wao, lakini mimi nilirudi nyumbani na mtoto wangu na mke wangu. Lakini kwenye hospitali ile ile wako wanaume kama yeye, wako wamama walienda, lakini walirudi nyumbani wakiwa na vilio. Walirudi nyumbani wakiambiwa mtoto imekuwa bahati mbaya. Walirudi nyumbani wakiambiwa mtoto amezaliwa lakini mama amekufa. Walirudi nyumbani wakiambiwa mama na mtoto wamekufa. Wewe mtu unayenisikiliza, ulienda hospitali ukazaliwa, mama yako wewe, au unionisikiliza, ulienda hospitali ukajifungua salama, Ukarudi nyumbani salama, uko salama nyumbani. Haujui kwamba hiyo ni baraka ya Bwana. Unasema Mungu nipe gorofa ndio nijue umenibariki, Mungu nipe gari ndio nijue nimebariki. Huwezi ukarecognize ukatambua ya kwamba hata kuzaa, kwenda leba na kutoka ni baraka ya Bwana. Huwezi kujua hilo. Rafiki yangu Shoa akaniambia, mtumishi wa Mungu, watoto wangu wamekuwa mpaka sasa wamemaliza vyuo vikuu. Ni baraka kubwa kwenye maisha yangu kuwaona watoto wangu wakiwa wadogo, tangu siku wanazaliwa, ninawatazama mpaka sasa wameenda shule ya msingi, wameenda sekondari, wameenda chuo, wamemaliza. Niko hai, wako hai, ninawaona kwa macho yangu. Hiyo ni baraka, baraka kubwa kuliko gorofa, kuliko Vogue. Wakati huo tunazungumza, Shoa alikuwa na miaka 50. Akaniambia, mtumishi, nina miaka 50 na wazazi wangu wako hai, na miaka hii 50 sijawahi kulazwa ICU. Miaka hii 50 sijawahi kuumwa ile ya maututi. Ni sijaumwa hiyo, sijawahi kuumwa. Miaka hii 50 nikiumwa ni malaria, ni kifua, ni kichwa, ni vitu vidogo hivi. Kuwa na miaka 50, kufikisha miaka 50, huoni kama ni baraka? Huoni kama ni baraka? Kufikisha miaka 40 ulionayo, we mtu unanisikia, huoni kama ni baraka? Kufikisha miaka 30, huoni kama hiyo ni baraka? Unataka gorofa ili ujue umebarikiwa, unataka gari ili umwambie Mungu asante. Hivi kama huwezi ukaona. Rafiki yangu akaniambia, nina miaka 50 na baba na mama yangu wako hai. Kwangu ni baraka. Manake wako wazazi ambao, watoto ambao hawajui hata sura za baba yao. Wewe ambao unanisikiliza, baba yako yuko hai, mama yako yuko hai, unawaona wazazi wako, unaweza ukaongea nao. Umewahi kufikiri ya kwamba uwepo wao ni matokeo ya baraka za Mungu kwenye maisha yako? Au unasubiri Vogue ndio ujue kwamba umebarikiwa? Unasubiri Mercedes Benz, unasubiri ujenge gorofa ndio ujue kwamba Mungu amebariki? Huwezi ukaona kwamba hivyo ulivyo ni baraka kubwa kwa Bwana. Huwezi ukajua ya kwamba ni baraka. Tunamaliza mwaka, umelala na njaa mara ngapi? Mtu ambaye unanisikiliza, umelala na njaa mara ngapi? Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, kama nikilala na njaa ninakula diet. Nimeamua nisile tu ili nipungue kwa sababu nimenenepa. Manake chakula kipo. Wewe unanisikiliza, siku zote umekula mpaka sasa tuko mwisho wa mwaka. Unakunywa chipusi, unakula usui nini, unakula unachotaka. Usipokula umetaka. Watoto wako wasipokula wametaka. Lakini una habari ya kwamba kuna maelfu ya watu wangapi duniani wanakufa kwa njaa? Una habari Tanzania hii kuna watu hawali milo mitatu. Una habari Tanzania hii kuna watu ambao wanalala kwa kushindia uji, wanalala wanashindia uji, wanakunywa uji, wanalala. Una habari hiyo? Wako watoto huko mitaani wanasema tunakosa chakula. Una habari hiyo ya kwamba kuna mama yuko na watoto wake na hana chakula na ajue wape nini katika kipindi na nyakati hizi, lakini wewe wakati wote umekula na watoto wako wakati wote wamekula. Je, swali langu ni kwamba unajua kwamba ni baraka hiyo? Unajua kwamba kupata chakula na kula na kushiba na wakati wote kwa mwaka mzima, unajua hiyo ni baraka ambayo ni Mungu amekupa? Unajua hiyo ni baraka Mungu amekupa kwenye maisha yako? Umewahi kumshukuru Mungu mara ngapi? Wengine tangu ameanza mwaka mpaka leo tuko mwezi wa 12, haujawahi kulazwa hospitalini. Unaenda kuchukua paracetamol unarudi, ukienda unaambiwa ni malaria, ni UTI, ni UTI tu inakusumbua, ni malaria. Ni vitu vya kawaida kabisa. Kama umeenda hospitali, umeenda kuangalia wagonjwa na kuwapelekea matunda, lakini sio wewe umeenda kulazwa. Hivi unaelewa kwamba maisha hayo ni baraka ya Mungu kwenye? Umewahi kumwambia Mungu asante? Mungu ninakushukuru. Tunapomaliza mwaka, mtu wa Mungu, ndio maana nikasema mwezi huu wa 12 ni mwezi wa kumshukuru Mungu. Sitaki mzaza, unajua huu ni mwezi wa kumwambia Mungu asante, asante, asante kwa baraka nyingi Mungu alizokupa. Una ndoa hiyo, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo ndoa. Una huyo mume, mshukuru Mungu. Wako watu wamepoteza waume zao, wako watu wanalia leo kwamba Mungu ni kwa nini umeniacha. Wako watu, jana juzi nilikuwa naelezwa habari dada ambaye ameolewa, ndoa haina mwezi, Na mwaka mmoja mume wake amefariki, amemwacha peke yake bila mtoto, bila chochote. Angalia maumivu ambayo watu wanapitia, watu wanapitia, lakini wewe upo na unaona sasa, Mungu, huyu mume wangu amekuwa mtu wa ajabu sana, umevunjika miguu. Niliwafundisha watu mahali nikawaambia kuna watu wameolewa leo ni vilema kwa sababu ya waume zao. Kuna watu wamekatwa miguu na waume zao, kuna watu wamekatwa mikono na waume zao, kuna watu wamekuwa vipofu kwa sababu ya kipigo cha wanaume zao. Unakutana na mwanamke yuko ni mzima, hana kovu lolote, hajapigwa popote, hajawahi kuguswa, anaomba Mungu, huyu mwanaume mbona amekuwa mtu ajabu? Hata mshukuru Mungu, haoni kwamba kuwa na mwanaume uko kwenye ndoa miaka 10 hujawahi kupigwa, uko kwenye ndoa miaka 10 una mikono miwili, una miguu miwili, una macho mawili, huoni kama Mungu amekubariki kwa kukupa mume huyo? Ukaenda kwenye maombi ukamshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru. Umekaa na mume wako kuanzia Januari mpaka Disemba, mko tu, mko tu, hata kama ni kugombana mnagombana, mnapatana. Wako watu waume zao wako magerezani huko ni miaka na miaka, hawajawaona, hawajawahi kulala nao ndani, wako huko wamefungwa, wameshikiliwa kwa makosa mbalimbali. Hivi wewe ambaye uko na huyo mume wako kila siku anaingia na kutoka, umewahi kuona kwamba it is a blessing kuwa naye, kuwa na huyo mke wako, it is a blessing, ukamshukuru Mungu? Fikiri that ways, utajua ya kwamba kuna baraka nyingi kwenye maisha yako ambazo Mungu amekupa, lakini wewe unafikiria tu kwamba kwa sababu una gorofa, kwa sababu una gari, kwa sababu sijui nini, kwa sababu sijui nini, kwa sababu hujapandishwa cheo. Wanadamu tutosheke. Biblia inasema utaua na kuridhika ni faida kubwa. Unakuta mtu umekaa kwenye kazi miaka yote na kwenye maombi yake yote anaomba kupandisha cheo. Baba, nimechoka, nipandishe cheo. Hivi umechoka hiyo position? Unajua ya kwamba kuna maelfu ya watu wangapi hawana kazi? Hivi unajua kuna watu wangapi ambao hawana hiyo 2000 unayoipata wewe? Unakuta mtu yuko kwenye maombi anasema, Mungu, hichi kipato unachonipa ni kidogo. Hivi unajua kuna mtu 2000 kuipata kwake ni wiki nzima? Jua kuna mtu ambaye 5000 ni kazi kubwa la kubariki. Unapata unakipata, na bado ukienda kwenye maombi unaenda kumlalamikia Mungu kwamba unajua Mungu, mbona umeniacha, kipato hiki kimenichosha, kipato hiki huoni kama ni baraka za Bwana. Kila unapoenda kwenye maombi, wewe ni kwenda kuomba tu, Mungu nifungulie milango, nibariki na hiki, nifungulie. Lini unaenda kwenye maombi kumwambia Mungu asante? Lini unamshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru kwa baraka zako, nakushukuru kwa baraka ulizonipa, nakushukuru kwa afya ulizonipa, nakushukuru. Kuna mtu ambaye unanisikia hujai kukosa 5,000 kwenye mfuko wako, lakini unajua kuna watu wanakaa miezi kwa miezi hawajapata hiyo 5,000, hawajaipata, lakini wewe Bwana amekubariki na bado unaona. Ugomvi wangu ni nini? Kwamba Mungu ametubariki kwa baraka nyingi sana, amekupa baraka nyingi mno, hautembei uchi. Nani ambaye ananisikiliza ambaye amekosa nguo za kuvaa mwaka huu? Unatembea uchi. Nani ambaye amekosa nguo? Mungu amekubariki. Umewahi kujua ya kwamba kupata nguo za kuvaa kila siku ni baraka? Kuna watu hawana hiyo nafasi, kuna watu wanatembea uchi, kuna watu huko duniani hawana fedha ya nguo, wanatembea uchi, nguo zimepasuka, hawana za kubadilisha. Wewe umejaza manguo hapo, mengine mpaka unachoma, nyingine hujui unapeleka wapi, na bado unasema Mungu hujanibariki, Mungu nataka gorofa ndio nijue kwamba umenibariki. Mungu anahuzunika anapoona kwamba jinsi ambavyo ametubariki, jinsi ambavyo ametusaidia, hatuoni zile baraka ambazo Mungu ametupa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hata hivyo unavyozungumza ni baraka ya Bwana. Kuna mtu hawezi kuongea, anaongea kwa vitendo hivi, wewe unaongea hivi, una baraka. Hata hivi ambavyo ninazungumza mimi ni baraka, ni baraka ya Bwana kwenye maisha yetu. Mungu ametubariki hata jinsi unavyokula. Nilienda huko kwenye kituo cha walemavu nikaona jinsi ambavyo watoto wanakula kwa shida, wanalishwa kwa mateso kwa sababu ya jinsi walivyozaliwa. Wengine makoo yao yana shida, analishwa kwa chakula maalum, anakula chakula maalum, na akikosewa kulishwa chakula kinaingia sio kwenye mfumo wa hewa, anakufa. Nikaangalia nikasema, Mungu wangu, kweli sisi umetubariki. Wewe unakula chochote muda wowote saa yoyote, na hakuna shida yoyote ambayo unaipata kwenye maisha yako. Haujui ya kwamba kuna watu hawawezi kukata hilo tonge la ugali wa kalila, hawawezi kula hiyo nyama kama wewe, hawawezi. Lakini wewe Mungu amekubariki hiyo, amekupa meno, amekupa kila alichokupa, na bado hauoni kwamba ni sehemu ya baraka ya Bwana kwenye maisha yako. Nataka mtu wa Mungu tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu asante kwa baraka alizotupa. Ukiangalia watoto ulionao ni baraka, hiyo ndoa ulionao ni baraka, huo uzima ulionao ni baraka, hiyo kazi ulionao ni baraka, hiyo ofisi ulionao ni baraka, hilo genge Unaloona linanipa 200 300, hilo ni baraka ya Bwana kwenye maisha yako. Hiyo ni baraka. Kwa hiyo kila unachokitazama kwenye maisha yako ni baraka. Acha kufikiria magorofa na majumba. Hiyo baraka ya Mungu kidogo ulionayo itakupeleka huko kwenye baraka kubwa. Na kwenye kumshukuru Mungu, watu wengi wanakwama. Nimewaambia watu, ukiitisha makongamano, ukisema hili kongamano ni la kumshukuru Mungu, hautaona mtu, kwa sababu watu wanataka uambie ni makongamano ya kukemea mapepo, kongamano la kuvunja laana, kongamano la ukombozi. Ndio unaona watu wanakuja. Ukiwaambia ni kongamano la kushughulika na mkono mbaya uliokushikilia, ndio anaona hili ndio naenda. Ukiwaambia jamani, sasa tuje kwenye kongamano kumshukuru Mungu, kumwambia tu Mungu asante kwa sababu Mungu ametubariki. Ukiwaambia hivyo hawatakuja. Ukiwaambia hivyo wanaona hatuna cha kushukuru. Wanaona siku zote wao ni wa kumuomba Mungu tu na hakuna Mungu alivyowapa. Leo naomba ufikirie hivyo kama ambavyo nimekufikirisha ya kwamba kuna baraka nyingi za Mungu kwenye maisha yetu. Na nikukumbushe mtu wa Mungu ya kwamba mwezi wa 12 huu ni mwezi wetu wa kumshukuru Mungu, mwezi wetu wa kutoa sadaka za shukrani, ni maombi yetu wa kumshukuru Mungu. Na nimekuomba mtu wa Mungu, tuna sadaka ya kununua wheelchair zaidi ya 20 kwa ajili ya kupeleka walemavu wawe na miguu ya kutembelea, kuwanunulia hiyo wheelchair zaidi ya 20. Wheelchair moja ni zaidi ya 400,000. Lakini tunanunua mavazi, nguo. Kama una nguo zozote unajua zinaweza kusaidia yatima, zinaweza kusaidia wajane, zinaweza kusaidia wazee, tafadhali tuwasiliane. Kama unajua ya kwamba una vyakula, una mchele, una mafuta, una sukari au una sadaka yako ambayo tutapeleka kwenye vituo vya watoto yatima na watapata chakula cha Christmas na mwaka mpya, tafadhali wasiliana nasi. Na mimi nikuombe ushiriki kwa sadaka yako, chochote ambacho Mungu anakuwezesha, toa sadaka yako, chochote ambacho Mungu atakuwezesha, chochote kile. Wewe unanisikiliza, Mungu amekupa kibali, unaweza ukatoa vyovyote vile, toa sadaka yako hiyo na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Na namba ya simu ambayo nimekutajia ambayo unaweza ukatuma sadaka yako ni 0752 966389, 0752 966389, na namba ya Tigo ni 0718 511417, 0718 511417. Tuma sadaka yako, toa sadaka yako kwenye namba hizo na Mungu atakubariki kabisa. Na mwisho wa kutoa sadaka hii ni tarehe 20 ya mwezi wa 12, na ninakuomba usiache kutoa sadaka yako, na ukitoa tuma sadaka message yako utuambie na tutaomba pamoja nawe. Na tunataka kumshukuru Mungu sasa. Wewe ulioko unatusikiliza, tunataka tuombe pamoja nawe. Kama ni mgonjwa, tunaomba, ninakuombea hapa na Mungu atakufungua. Lakini pia maombi yetu ya siku ya leo ni kumwambia Mungu asante. Kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kila baraka ambazo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Nataka kuomba kwa ajili yako sasa. Kwa hiyo kaa mkao wa maombi, unaweza ukaweka mkono wako kwenye radio yako ama hapo ambapo unatusikiliza, unaweza ukakaa kwenye mkao wa maombi. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Raposoto liamando robosa teliamanda rabosa tamanda robosa. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya mkono wako, asante kwa sababu ya uweza wako, asante kwa sababu ya uzuri wako. Tumeona baraka zako kwenye maisha yetu toka tulipoanza katika mwaka huu, toka Januari mpaka sasa tumefika Disemba. Ni neema kubwa, ni baraka kubwa katikati ya maisha yetu. Tuna kila sababu kusema asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya uzuri wako Bwana. Ulienda pamoja nasi mwezi wa pili, ulienda pamoja nasi mwezi wa tatu, ulikuwa pamoja nasi mwezi wa nne, mwezi wa tano Bwana haukutuacha, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ambao tuko sasa. Tuna kila sababu kusema asante kwa sababu ya uaminifu wako na kwa sababu ya uzuri wako e Bwana. Asante kwa sababu umetutetea na kutupigania katika mengi, umetulinda na mikosi, umetulinda na ajali za kila namna, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hata tulipopata ajali tulitoka salama. Wako wetu wengine ambao hawakutoka salama kwenye hizo ajali, wako waliopoteza maisha yao, wako waliopoteza viungo vyao. Lakini sasa Bwana, tuseme nini mbele zako zaidi ya kusema asante, kwa sababu katika yote tumeuona mkono wako, katika yote tumeona uzuri wako, tumeona uaminifu wako. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu ya afya njema ambazo umeziachilia katika mwaka huu. Hata tulipopata magonjwa Bwana ulituponya, hata tulipopita kwenye kipindi kigumu cha afya Bwana ulikuwa pamoja nasi. Asante kwa uhai ambao Bwana tuko nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hata tulipolazwa hospitalini Bwana hakutuacha. Wengine Bwana hawakuweza hata kulazwa hospitalini, ulikuwa pamoja nao. Shukrani zetu e Bwana zote tunazirudisha kwako, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye matendo makuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya mwaka wote Bwana umetupa chakula, haukutuacha tukalala njaa, bado ulitupa mahitaji yote ya kila siku, ulitupa maji ya kunywa, ulitupigania na kutulinda kwa neema zako na baraka zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya mahali pa kukaa ambapo Bwana umetupa. Wengine wamepanga, wengine wamejenga nyumba. Ni baraka zote katikati ya maisha yetu. Tuna kila sababu kusema asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wako watu ambao Bwana hawajapata mahali pa kukaa, lakini Bwana sisi ni nani hata umetupa mahali pa kuweka mbavu zetu. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru hata kwa ndoa. Mungu wa mbingu na nchi, umelinda ndoa zetu e Bwana, umepigania wake zetu, umepigania waume zetu. Tuna kila sababu kusema asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wako ambao katika mwaka huu wameachana, lakini Mungu wa mbingu na nchi, wewe umekuwa pamoja nasi, haukutupungukia, haukutuacha katika jambo lolote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya baraka za watoto ambao Bwana umewaachilia katikati ya maisha yetu na wameendelea kuwa baraka katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu wewe ndio umetupa zawadi za hao watoto. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya biashara ambazo watoto wako Bwana wamekuwa nazo katika jina la Yesu Kristo. Wamesafiri kila mahali, wameenda kila eneo kwa ajili ya biashara, na mkono wako Bwana ukawa pamoja nao, umewazidisha na kuongeza zaidi. Asante Bwana kwa ajili ya kazi ambazo Bwana umetupa. Wako watu ambao hawana kazi kabisa, lakini Mungu wa mbingu na nchi umetupa neema ya kupata kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tunakushukuru hata kwa ajili ya masomo ambao Mungu wa mbingu na nchi umetuwezesha kufanya vizuri. Wako ambao Bwana wamehitimu katika mwaka huu wa masomo, neema yako na baraka zako zimekuwa juu yao Baba, katika jina la Yesu. Asante hata kwa wazazi kuwawezesha kuwasomesha watoto wao, kuwapeleka shule, kuwalipia ada na kuwapa mahitaji yote ya msingi ambayo waliyahitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, tunakushukuru kwa sababu ya neema zako, tunakushukuru kwa sababu ya baraka zako, kwa maana unastahili utukufu na unastahili heshima. Tuseme nini e Bwana tunapofika mwisho wa mwaka? Tuna sababu zote za msingi kushukuru. Tazama maadui walipoinuka kwa ajili yetu Bwana, haukutuacha, bali mkono wako ulikuwa pamoja nasi, ulitutetea na kutupigania e Bwana. Walipoweka mitego kwa ajili yetu, hiyo mitego Bwana haikutunasa, bali mkono wako wenye nguvu na mkono wako wenye uweza Bwana ulikuwa pamoja nasi. Ina kila sababu kusema asante Jehova. Omera Papa, uishi milele mfalme, kwa sababu ya uweza wako na nguvu zako na neema yako ya pekee na ya ajabu katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Uhai tulio nao ni baraka itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Amani ambazo umeachilia kwenye familia zetu, umeachilia amani kwa watoto wetu, umeachilia amani kwenye mahusiano yetu. Tuna kila sababu kukushukuru Bwana, kwa sababu ni wewe ambaye umetenda. Wako watu ambao wapo kwenye mahusiano lakini hawana amani, wana magomvi mengi. Tuseme nini Bwana kwa sababu ya amani hizi? Tuna kila sababu kukushukuru Bwana. Asante hata kutuwezesha kukuabudu wewe. Wako watu ambao wametafuta namna ya kukuabudu lakini wameshindwa. Sisi umetupa nafasi ya kukuabudu, umetupa nafasi ya kukutukuza, umetupa nafasi ya kukutumikia. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, tumekutumikia sisi na familia zetu. Wako ambao walitamani kukutumikia pamoja na familia zao lakini hawakuweza kukutumikia pamoja na familia zao. Watoto wao walikataa kukutumikia, wenzi wao walikataa kukutumikia, lakini Bwana kwa pamoja umetusimamisha katika majira haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuna kila sababu kusema asante kwa sababu ya neema hii, kwa sababu ya baraka hizi. Tuseme nini e Bwana mbele zako?
Zaidi ya kukuinua Bwana, maana umetukuka. Wewe ni Mungu wa miungu, hayupo Mungu aliye kama wewe, mwenye nguvu kama zako, mwenye uweza kama wako, mwenye matendo kama yako. Wewe ni mwaminifu katikati ya maisha yetu Bwana. Mkono wako ni mkuu katikati yetu Bwana. Umetuokoa katikati ya mambo magumu, umetuokoa katikati ya changamoto nzito, umetupigania kila paitwapo leo. Tumeuona uaminifu wako, tumeuona uzuri wako Baba. Nasema asante, asante kwa neema, asante kwa kila jambo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu hai, riponarabosotoriamana rikarabosotoriamana rabosia rikarabosatamandarabosaya. Asante hata kwa ajili ya mwaka mzima ambao Bwana umetupa nafasi kwa ajili ya kutumikia kwa njia ya redio. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante Bwana kwa baraka zote na neema zote ambazo Bwana umeziachilia katikati ya maisha yetu. Jina lako liinuliwe. Tuna mikono iliyokamilika, tuna miguu iliyokamili, tuna macho yaliyokamilika, tuna masikio yaliyokamilika. Tuna kila sababu kusema asante kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya mkono wako, kwa sababu ya neema ya pekee, kwa sababu ya matendo makuu. Rimanda rabosaya, rikorobosata mandorobositilia manda, ripanda rabosotolia manda rabosia, rikaraboso kodona rabosa telia mai, rikarabosotolia manda rabosa tamanda. Hata tulipokosea Bwana haukutuacha, mkono wako Bwana ulikuwa pamoja nasi. Tumeziona rehema zako, tumeziona fadhili zako katikati ya maisha yetu Bwana. Tumeuona mkono wako ukitupigania na kututetea. Haujatuacha katika hatua yoyote, haujatuacha mahali popote, bali tumeuona mkono wako. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante mwaminifu. Wako watu ambao hawajafika mwezi huu wa 12, walipoteza maisha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wakati unafika huu. Wako watu wengi, wako wapendwa wenzetu ambao hawapo, lakini sio kwamba walikuwa na makosa kuliko sisi, wala sio kwamba sisi ni wema sana kuliko wao. Ni kwa sababu ya neema tu ambayo umeiachilia kwenye maisha yetu. Tuna kila sababu kusema asante, tuna kila sababu kukushukuru. Asante mwaminifu, asante wa neema, asante wa baraka, asante mfalme wa amani, asante Mungu wa miungu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai. Hata tunapoendelea kumaliza mwaka huu Bwana, maliza pamoja nasi kwa ushindi mkubwa, kwa mkono wenye nguvu, kwa mkono wenye uwezo Bwana. Yale mambo ambayo ulikusudia kuyatimiza kwenye maisha yetu yakamilishe kwa uwezo wako, ili ya kwamba Bwana tumalize mwaka kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao Bwana umeanza kuwaponya, kamilisha uponyaji wao e Bwana, kabla ya mwaka huu haujamalizika, kabla mwaka huu haujaisha. Wako watu ambao Bwana ulikusudia kuwapa kazi kwa uweza wako, kwa sababu neno lako ni amina na kweli. Kamilisha Bwana mwaka huu ukamilike, na ahadi zako Bwana katikati ya maisha yao zikiwa zimetimia. Wako watu ambao Bwana uliwaahidi wenzi wa maisha yao, kamilisha Bwana ahadi yako kabla ya mwaka huu e Bwana haujaisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako na uwezo wako wa uponyaji upite kwenye mahospitali yote, upite kwa wagonjwa wote Bwana, uwafungue na kuweka huru katika mateso na magonjwa ya kila namna. Nasi tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahali popote palipo na ugonjwa, mahali popote palipo na udhaifu, huo udhaifu utoweke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila magonjwa yawaachie kwa jina la Yesu. Inaamuru kila nguvu za giza ambazo zimefunga maisha ya watoto wako kabla mwaka huu haujaisha, inatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayo mapepo, hivyo vifungo viwaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto unaofungua, moto unaoweka huru, upite kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Natamka kila milango iliyofungwa ifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema yako isimame kwa ajili ya watoto wako. Kila vizuizi ambavyo vilikuwa vimewekwa katika maisha ya watoto wako wanaosikiliza kipindi hiki na wanaofuatilia maombi haya, inatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hiyo milango iwe wazi, hiyo milango ifunguke, milango ya uchumi ifunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, milango ya mafanikio ifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inaondoa kila kizuizi, inabomoa kila kuta, inaangusha kila ngome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inatamka neema yako na kibali chako na uweza wako, e Bwana, wende pamoja na watoto wako wanapomaliza mwaka huu, wamalize kwa ushindi, wamalize kwa neema ya pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wito usiyeshindwa, mwenye nguvu, mwenye maajabu, ufanyaye njia pasipokuwepo na njia, tenda sasa kwa uweza wako, tenda sasa kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa habari ya wanafunzi Baba, katika jina la Yesu, ambao bado hawajamaliza mitihani yao na ambao wanamalizia mitihani yao ya mwisho wa mwaka, katika jina la Yesu Kristo, mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao katika jina la Yesu, ukajidhihirishe katika nguvu za ajabu, ukajidhihirishe katika matendo makuu. E Bwana, wako watu ambao wamepita kwenye changamoto, wamepita kwenye majaribu makubwa, wamepita kwenye majaribu mazito. Geuza changamoto zao, geuza mapito yao mazito kuwa ushuhuda kwa utukufu wa jina lako, ili ya kwamba wapate kulinua jina lako na kulitukuza jina lako kwa sababu ya mkono wako. E Bwana, mwaka huu unapoisha Bwana, yale majaribu na mapito ambayo walikuwa wakiyapitia wasende nayo katika mwaka ujao, bali neema yako Bwana ikawatangulie katika mwaka ujao katika jina la Yesu Kristo. Komesha mateso kabisa, komesha aibu kabisa katika mwaka huu Bwana, na mkono wako wenye nguvu, na mkono wako wenye uweza, na mkono wako wa baraka ukapate kusimama katika jina la Yesu Kristo. Fanya jambo jipya katikati ya watoto wako waliokungoja wewe, waliokutumainia wewe, maana wamngojao Bwana hawatachoka, watapata nguvu. Baba, wape nguvu za kusonga mbele, wape nguvu za kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Asante mwaminifu kwa neema zako, asante mwaminifu kwa baraka zako, asante mwaminifu kwa uzuri wako, asante mwaminifu kwa matendo ya ajabu ambayo tumeyaona. Asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi uliowachilia katikati yetu, asante kwa uzuri wako, asante kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo. Umetupa mwisho mzuri wa mwaka, nasi tumeumaliza ukiwa pamoja nasi, haujatuacha mahali popote. Pamoja na kwamba tumepita kwenye misukosuko, tumepita kwenye mapito makali, tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini mkono wako Bwana umekuwa pamoja nasi. Neema yako Bwana tumeiona Bwana. Wako watu ambao walitarajia ya kwamba hatutamaliza mwaka huu, lakini Bwana tunamaliza mwaka kwa ushindi mkubwa, tunamaliza mwaka kwa baraka zako, tunamaliza mwaka tukiwa na afya njema. Tunakushukuru, asante Yesu, asante Bwana wetu, asante mfalme wa amani, asante Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, hakuna jambo ambalo inashindikana, bali yote yanawezekana. Ripanarabosia.
Losamanda rapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uweza, asante kwa uaminifu wako kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mtu wa Mungu ambao umekuwa ukitusikiliza, tafadhali nikutajie namba ya simu tena kwa mara nyingine. Kumbuka tuna sadaka maalum kwa ajili ya kununua wheelchair za walemavu, lakini pamoja na kusaidia watoto yatima kwa mwezi wa 12. Ni sadaka zetu za shukrani mbele za Bwana, na kuomba ushiriki nasi kwa chochote ambacho Mungu atakuwezesha kwa namba ambazo ninakwenda kutaja sasa. Sadaka hii sio kwa ajili ya kipindi, ni sadaka kwa ajili ya kuwezesha huduma hii ya kusaidia wahitaji. Naomba utume kwenye namba 0752 966389, 0752 966389, na namba ya Tigo ni 0718 511417, 0718 511417. Nakutakia baraka, nakutakia neema, nakutakia kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na jina ambalo litatokea unapotuma sadaka yako ni Jackson Mndeme. Barikiwa, tukutane tena wiki ijayo. Amen.